Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, hapa mnapotuona bado tuko katika mji wa Sultani Hamudi. Hapa ndio sehemu ambayo tulishukia. Alhamdulillah, hapa ndio tulikuwa tukilala takriban wiki nzima unapopaona hivyo. Ndio sisi katika dawa yetu, lengo letu ni malengo yetu ni makubwa. Tuna haja kwenda kushukia sehemu ya mahoteli makubwa makubwa ambayo itakuwa na fitna ndani yake. Hivi tunavyotuona hapa ndio mahali tulikuwa tunalala. Alakh, ndugu yangu Abu Lukman huyo hapo namuona kwenye magodoro hapo. Kwa hivyo hapa tunajiandaa hivi unavyoona mimi napiga pasi hapa najiandaa. Tunataka tutoke tuweze kuelekea Kibwezi sasa kwenda kufanya dawa huko baada ya kumaliza muhadhara wetu jana. Kwa hivyo hapa ndio mahali ambapo tuliposhukia na tunamwombea Mungu yule ambaye ametupa sehemu kama hii kuja kupumzika, naye Mwenyezi Mungu akamwandalie mahali pazuri zaidi ya hapa siku ya Kiyama katika utulivu wake insha Allah.
Amin.
Nafikiri ujumbe ndio huo. Al-Akh Abu Lukman, unakaribishwa waelezee Waislamu yale ambayo yanahusiana na msafara wetu.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahabati wa man walah, amma ba'd. Kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa bishukri ahluhu, wa nuthni salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam, na kwamba leo ni siku ya Jumapili, sisi hapa tumeingia siku ya Jumamosi. Alhamdulillah, tumefika vyema na tukafanya kazi ambayo imetuleta kwa ajili ya Allah, tukaimaliza jana alhamdulillah. Na update zetu zote ziko katika social media, kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, kwenye Facebook fan page, kuonyesha kwamba hakuna lolote ambalo tumelaza wala kusaza na mkuweza kulifahamu. Alhamdulillah, kama mnavyoona bado niko na chembe chembe za usingizi hapa yani. Usingizi. Na kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutupatia ndugu zetu katika imani ambao wametupatia makao mazuri kabisa kama haya yaliyotulia. Kuna fujo, hakuna kelele, alhamdulillah. Tukakaa na muda wetu tukaweza kuumaliza. Kwa hiyo tunamwombea dua ndugu yetu na familia yake, Allah wahifadhi na walinde na kila balaa, fitna na lolote la kuweza kuwazonga kwenye maisha, Allah waondolee na wape furaha maishani kwa mapokezi yao ambao wametupa, kwa sababu ni mapokezi ambayo ni ya kheri kabisa. Na bila shaka ni kwamba hatuko tu hivi, bali tuko pamoja na ndugu yetu Sheikh Shaabani Treasurer, jamaa mpambanaji wa kisawasawa. Na mimi naomba pia na yeye muweze kumuona na yeye azungumze mawili matatu. Zungumze mawili matatu. Naam. Kauli yako.
Kauli yangu ya mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunataka nyingine tena.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulil karim. Kama alivyoeleza ndugu zangu hapa, hapa ndo tuliposhukia usingizi wetu hapa, japo baridi ndio hivyo tena, madude ni haya. Lakini alhamdulillah tuko salama kidogo kidogo, mmeona alama alama tumepata za vijihoma homa, lakini alhamdulillah machungwa machungwa yameweza kutuondolea.
Alhamdulillah.
Tuko vizuri kabisa kujiandaa kwa ajili ya safari ya Kibwezi kueneza kalima tukufu ya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Muhammad Rasulullah.
Tunaomba dua zenu Waislamu na ushauri pia, mnaweza kutupa ushauri pia ukaweza kutufaa. Msije mkatunyamazia tu hivyo tuelewi tunafanya sawa au wapi tunahitaji kuongeza nini. Ushauri wenu utakuwa ni muhimu sana. Yangu ni hayo kwa sasa. Kama kuna yote anayo kuzungumza, ruksa.
Mashallah khair. Nafikiri hayo ni yale ambayo tulikuwa tunawaelezea ndugu zetu mahali popote, mjue kwamba hii sehemu ambayo tulikuwa tunalala kwa sehemu gani na tulipokelewa vipi, ili muelewe kila kitu ambacho kinaendelea. Cha zaidi ambayo tunahusia kwenu insha Allah, kama alivyosema ndugu yangu, nyinyi kutusubirisha, kutuonyesha namna, kutupa fikra. Wallahi tunatarajia sana mtupe fikra zaidi ya dawa, sababu najua ambao wanatuangalia ni maduati wakubwa zaidi na watu ambao wana tajriba ya dawa. Kwa hivyo insha Allah nafaa mtupe wasia Mtuelekeze vizuri. Vile vile ukiingia kwa mtandao ukiona vitu kama hivyo, usiache ku share na kulike na kusubscribe.
Mm. Mm.
Ukiingia kwa YouTube utatupata, FB kuna page, kuna group, alafu kuna group ya WhatsApp.
Mm. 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 Mm.
Mnakaribishwa inshallah. Hizo sehemu ukiingia usiache kushare.
Mm. Ni group. Mm. Naam, tayari eh?
Shukran. Naam.
Shukran, jazakumullahu khair.